For years, Scully had avoided the reach of the law and thought he was safe, hiding out in the remote corner of the Philippines called Mindanao.
So kuna mjamaa fulani, huyu mjamaa wacha tumuite Peter. Peter alikuwa ni mjamaa anaishi Australia, place inaitwa Melbourne. Alikuwa anaishi Australia na alikuwaga ako na wife na watoi wawili. Sawa? So kwa hiyo harakati yeye ndio analea familia nini, yani si unajua venye tu life tu inaendelea tu kama kawaida. Kumbe Peter yeye si mtu wa kawaida, yani wagwan. Unasikia Peter alikuwa anapigaga shughuli ya utape, alikuwa anatapeligi watu Australia mbaya sana. Wewe unasikia, unajua utape yake ilikuwa ni design gani? Anakuja anakuonyesha broti maguta maguta, anakuonyesha ploti ya mashamba mahali fulani, alafu anakudhinga, kumbe ni upepo amekuuzia. Wewe unasikia kuna time ilifika ameuzia watu kaa sita, shamba moja na hiyo shamba si yake. Huyo si chizi. So unasikia alikuwa anapiga hiyo shughuli, kumbe on the side bado alikuwa ana run website fulani ya umboa. Kuna nini design yeye alikuwaga ni pimp online design, ana run website ya mamboak. Sawa. Sasa hao mamboak alikuwaga anawa import, yeye alikuwa ana import noko. Sawa. Wewe unasikia alikuwa anawa import kutoka Philippines mpaka Australia. Sawa. So alikuwaga anapigaga hizo shughuli mbili. So ilifika mahali gava ikaanza kumtrace. So kwa hiyo harakati ya gava kuanza kumtrace, ausikii mjamaa aliamua, wacha nitoke trr. Ausikii jo alifunga virago na akatoka Australia akaenda kuishi Philippines. Sawa. Na kuambia venye alienda Philippines, sasa ndio alianza kurun ile website yake videadly. Ushesikia videadly? Unasikia huyu mjamaa ulikuwa unaingia kwa the dark web, unapata huo mjamaa vitu wanafanya ni ngori. Ushasikia ngori? Huo mjamaa, eh? Huo mjamaa alikuwaga na website fulani. Hiyo website ilikuwaga ni ya nopo, sawa? Ilikuwa ya ngwati. Alafu hiyo ngwati si ya kawaida, ni ile ngwati ya ngwati watu wanasosiana wakinyukanaga, yani design mnapigana mkisosianaga. Alafu sasa shida zaidi ilikuwa inakuwa ni wale mademu walikuwaga kwa hiyo nini, kwa hiyo website yake ilikuwaga ni watoi, na si watoi ati wa 15 years, 16 years, 17 years. Hapana, kuna video moja ilikuwaga na mtoi wa 18 months akipigwa cable, na kuambia mtoi alipigagua cable, alafu anapigwa cable na machali na mademu. Unaona, yani kugangrepiwa mtoi wa 18, na kuambia ilikuwa ni graphic. Na unasikia huyu mjamaa alikuwa anaduaje? Alikuwa anaeka nini? Alikuwa anaeka hiyo website yake design subscription design gani? Ni pay per view. Sawa? Pay per view. Wewe unasikia kuna video moja aliproducigi, eh? Hiyo video alilipishaga as high as $10,000 per view. So kwa hiyo video moja hiyo yenye alichargigi $10,000 per view. Si unajua ilikuwa ni pay per view. Na kuambia hiyo video ilikuwa graphic design gani? Hiyo video ilikuwa inaitagwa Daisy's Destruction. Unasikia hiyo video ilionyeshaga watoi watatu wakipigwa cable, alafu wanapigwa torture, eh? Unasikia hawa watoi, kwa watoi watatu mmoja alikuwa anaitagwa Daisy, ndio maana ilikuwa inaitagwa Daisy's Destruction. Kulikuwa na Lisa, Daisy na huyu watatu alikuwa anaitwaje? Lisa, Daisy na Cindy. Wewe unasikia Lisa alipigagua cable, alafu bado Cindy sasa alipigagua, si Cindy, Daisy. Daisy alipigagua cable mpaka wa leo yuwaga ako na hizo maalama za ile tocha alikuwa anafanywa. Akadem kengine nako kanaitwa Daisy. Sasa hii video akadem kanaitwa Cindy. Ausikii jo sasa ni huo Peter mwenyewe. Na kuambia alikapiga cable, akakapiga cable, akakapiga cable. Alafu mara ya mwisho akakaforce kachimbe grave yake.
Sawa? Na unaona hiyo video yote ikifanyika hivyo, unasikia alika force, amekapiga cable na ameka beat ingine ijuani, design amekawa tocha ingine ijuani, alafu akakarecord kaki ameka force kachimbe grave. After kamemaliza, Auskijo alichukua kamba akakanyonga na akakazika. Hiyo yani unasikia huo mjamaa alikuwa ni ngori hiyo design. Alafu hiyo video anamaliza, anaiedit, alafu anaonyesha graphics zote, yani kitu yote yenye ni graphic alikuwa anaonyesha na yote, hakuna venye anaitoa. Saa ya editing afanyi ufala, yani anaacha hiyo ufala yote, unaniget? Yani design alifanyaga, anafanya hivyo vyote, alafu anarudi anaiupload kwa website yake through the dark web, alafu analipisha pay per view. Eh? Unasikia hiyo video ilikujaga juu ikapatikana, yani imesambaa mpaka yani enyewe watu ni wa crazy. Yani watu wanalipa kuona hiyo video mpaka ilifika mahali mpaka authorities wakaona, he, huyu mjamaa lazima atafutwe. Juu hiyo video ilikuwa ni graphic, ushasikia graphic, ilikuwa ni graphic mbaya. So venye masanse walianzaga kuonaga hii video jo, hii video ina depict vitu ngori sana. Sasa ilibidi masanse kwanza, masanse wa Netherlands ndio walianzaga hiyo kesi wa kwanza. Na kuambia kesi venye ilianza, masanse wa Australia wakashikana na wa Netherlands. Unasikia masanse wa Philippines wakashikana na wa Netherlands na Australia. FBI wakashikana nao. Na design kitu ilifanyaga hata makara wa Streto waingililio ngori. Kuna socialite fulani, kuna mjamaa fulani alikuwaga mjamaa wa reality show. Alikuwaga kwa show fulani ilikuwaga inaitwa 11 Kids and Counting, kitu kaa hiyo ilikuwa. Huo mjamaa alikuwa anaitwa Josh Duggar. Ausikiwa Josh Duggar alikuwaga yeye ni pedophile design, ako na masiblings 10, alafu kwa hao masiblings ausikijo anapiga masista zake cable. Maze hiyo si noma. Sasa huo mjamaa huo Josh Duggar alipatikanaga yeye mwenyewe pia ako in possession of ile Daisy's Destruction. Sawa, alipatikana yako nayo. Venye alipatikana ako nayo, sasa hapo ndio FBI waliingilia hiyo ngori. Ilifika mahali countries more than 5 zilikuwa zinatafuta Peter. Sawa, Peter alikuwa anatafutwa na countries 5. Design Interpol ilikuwa inamtafuta kumtafuta. Ausikijo mjamaa alikujanga akabambwa Philippines. Kubambwa Philippines, unasikia alikauntiwa charges zake zilifikaga 75. Na kwa hiyo harakati bado akapatikana, bado kuna ile mada ya ule mtoi. Unajua huyu mjamaa alikuwa na kwa yao madem design gani? Hao madem watoi. Alikuwa anakuta madhaya, alikuwa anaenda sana sana kwa maslums za Philippines. Akienda kwa maslums, unajua sasa yeye ni mlami, anaenda kwa maslums alafu anaambia madha za hao watoi, yani watu tu maskini. Anaambia madha za hao watoi, ni aje mimi nitachukua mtoi wako alafu nitaenda nimsomeshe, alafu pia kuna mahali tu itafika atakuja hadi akusaidie huko financially stable. Yani alikuwa ana prey on the weak. Alikuwa anawapromise ni aje ndaenda nikusomeshe huu mtoi na bado nitakuwa nakuletea do kila mwezi. Ausikijo wa mother walikuwa wanaingiaga box hivyo. Hiyo si noma.